Mashamba ya wakulima katika shamba la Magunga Estate wilayani Korogwe yamegeuka kuwa mapori baada ya kampuni walioingia nayo mkataba ya Katan Limited kushindwa kuwalipa kwa wakati malipo yao baada ya kuiuzia bidhaa hiyo. Wakizungumza na waandishi wa habari, wakulima hao wamesema kwa mujibu wa mkataba walioingia na kampuni hiyo, wanapaswa kulipwa ndani ya miezi 2, lakini imeshindikana kufanya hivyo kwa takribani miezi 6 sasa.
Ninakatiwa mkonge wangu mimi na kampuni ya Katan, nije niombe hela tena za kumsomeshea mwanangu, halafu niambiwe utapewa labda hela za majani uliokata, nipewe na ahadi, na ahadi ikifika nisipewe hata shilingi 100. Labda nikauze ng'ombe wangu nimsomeshe mwanangu. Lakini watoto wafanyakazi wa Katan wanasoma na wafanyakazi wa Katan wana magari, mkulima hana hata baiskeli.
Tumeanza kulima mkonge muda mrefu, lakini hatuoni mafanikio. Katan inatuumiza. Tumekatiwa toka mwaka jana, leo hii hata malipo hakuna, hatulipwi. Sasa sisi mkonge tutatunzaje? Kati tunakatiwa mkonge wetu nakaa miaka 2 bila kumpa mtu. Wauje waandike barua hapa upewe shilingi 30,000, utakwenda tunza huo mkonge.
Jambo lingine wanalolalamikia ni kuuzwa tani moja ya bidhaa hiyo kwa kiasi cha zaidi ya 500,000, wakati wakulima wanauza zao hilo nje ya kampuni hiyo wakiuza kwa zaidi ya shilingi milioni 2. Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa Katan Limited, meneja wa shamba la Magunga Mohamed Semdoe, amesema malalamiko ya wakulima hao yanashughulikiwa na uongozi.
Zuri pia hayaji kwa haraka. Anasema mwenye subira huwa pamoja na Mungu pia. Kwa hiyo ni kushaurini tuendelee kufanya subira. Mchakato nafikiri uko mwishoni mwishoni, na bahati nzuri sana mmoja katika wale wajumbe anatoka katika shamba letu. Katika wale wajumbe wote wale, mmoja yuko hapa shambani kwetu. Labda hapati fursa pia ya kusema nanyi, lakini mchakato unafanyika na bei itakapokuwa elekezi ambayo ndio hii ambayo kwamba itahama sasa nani imeangalia maeneo yote.
Wakulima hao wameamua kufikia hatua ya kutoa tamko la kutoiuzia mkonge Katan Limited baada ya kushindikana kwa jitihada kadhaa walizofanya za kutafuta suluhu ya mgogoro huo.